Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri ama ulikuwa na fahamu kuhusiana na taarifa za Ne-Yo kuachana na mke wake, ilikuwa ni mapema kabisa mwaka huu Januari tarehe 26, ambapo Ne-Yo pamoja na mwanamke wake ambaye ni Crystal Renay ambaye alipata taraka yake na kugawana baadhi ya mali ambazo Ne-Yo alikuwa anamiliki. Yaani Ne-Yo aliambiwa atakuwa anamlipa mke wake huyo Crystal Renay ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda fulani zaidi ya milioni 1.6 pesa za Kimarekani kwa ajili ya kuweza kuachana naye na kuweza kushare baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanavishikilia pamoja. So hiyo ni pesa ambayo Ne-Yo aliweza kuiachia kwa huyo mwanamke ili waweze kumaliza mahusiano yao. Sasa taarifa mpya kuhusiana na Ne-Yo baada ya kufanyiwa mahojiano ni kwamba Ne-Yo anafurahia sasa hivi kuwa single na inaonekana kama hana mpango wa kuweza kuingia kwenye mahusiano hivi karibuni. Ne-Yo alisema kwamba sio kila mmoja ambaye anakuwa ameachana na mtu wake aliyekuwa naye anaweza ka move on kiurahisi, yani kupata mtu mwingine kwa uharaka kama ilivyo kawaida kwa watu wengi. Yeye imekuwa ni tofauti na anahisi kama anafurahia zaidi maisha ya kuwa single kwa sababu kwa yale yaliyotokea. Unajua kitu ambacho kinaumizaga watu wengi ni kwamba unaachana na mtu wako alafu mnagawana baadhi ya mali ambazo labda ulikuwa unachuma mwenyewe ama mali ambazo umezitafuta kwa jasho lako, lakini unakuta kwa mwanamke zinaenda bila wewe kutegemea kwa kiasi kikubwa. So Ne-Yo labda ndio hicho kitu ambacho kina stress kwa sasa hivi, na anasema kwamba hana mpango wa kuingia kwenye mahusiano hivi karibuni na anafurahia kuwa single. Lakini pia huyu star aligusia kuhusiana na baadhi ya vimeseji ambavyo anakutana navyo kwenye Instagram DM yake kwa baadhi ya wanawake ambao wanakuwa wanamtafuta, na amesema kwamba inawezekana labda akiingia anaweza akaingia kwenye mahusiano na baadhi ya shabiki ambazo moja kati ya shabiki ambaye amekuwa akiongea naye mara kwa mara na amekuwa akisoma DM zake. So hii ni kitu ambacho Ne-Yo amekifunguka na kusema kwamba kwenye mahusiano sio lazima kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye anafahamika. Though ni vizuri kuwa na mahusiano na mtu ambaye yupo kwenye level nzuri ya kimaisha ama yupo kwenye level moja ama inayoendana na wewe, lakini sio mbaya pia kupata mwanamke ama yeye anapenda zaidi mwanamke ambaye huaga ni wa kawaida, umeona, sio mtu maarufu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda vitu kama hivyo hapo. Ni sababu zake binafsi by the way. So niambie wewe, hivi ukiachana na mpenzi wako ama labda kama ilitokea umeachana na ex, ni mchumba wako ukaachana naye, ni unachukuaga muda gani mpaka kuingia kwenye mahusiano mapya? Inakuchukuaga wakati gani? Dondosha comment yako hapo. Kuna wengine wanangu wiki moja tu yeye amesha move on, na ukiachana naye mwingine siku ya leo, kesho ana mtu mwingine. Wewe niambie huaga inakuchukua muda gani kuweza kuingia kwenye mahusiano na kumsahau yule mtu ambaye ulikuwa upo naye mwanzoni? Mimi ni Lee CK, Papi moto kabisa. Kisha umelike, umecomment na kusubscribe Bongo Plus TV. Thank you for your time, thank you for watching.